Mali yako na mzee, kila kitu, kuanzia shamba, title deed zenye niko nazo, gari, nyumba, pesa, kila kitu nitakurudishia wewe na mzee. Pole sana mama.
Lisa.
Najua nimekukosea heshima tangu siku ya kwanza yenye nilikuona pale airport, venye mlikuja na mzee, nimekudharau, nimefanya ulie siku nyingi tangu unione. Pole sana, ningeomba sana unisamehe. From the deepest part of my heart, I'm so sorry. Kwa yale machungu yote nimekupitisha, machozi yenye yote nimefanya ulie. Mali yako yenye ilikuwa inafaa kuwa yako yenye nimechukua. Pole sana, pole sana. Mzee sina haja na yeye tena, nimekuachia mzee wako. Niko na mtu mwenye niko na yeye pia mi mwenye napenda, na siwezi taka pia mtu anipitishe mauchungu yenye nimekupitishia.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Roslyn,
Mhm.
najua kuwa utastuka kwa sababu ambapo nimekuita hapa, na nimekuita hapa kwa sababu ya mambo mawili ama matatu, kwa sababu najua mimi wakati ambapo ulinisihi nikufanyie kazi,
Lazima. Yeah. Yes.
nilikufanyia kwa sababu nilikuwa nishakutengenezea papers na zikawa sawa, na hizo papers wakati zilienda sawa ndio ukakubali kazi yangu kuwa kazi yangu ni genuine,
Mhm. Yes. Yeah.
na ndio sababu ukaniomba niandamane na wewe wakati ambapo unatoka wapi, unatoka pale nje ya wakati ambao ulikuwa unatoka US.
Mhm.
Sasa kwa huo utaratibu nimekuwa na wewe, nimekushika mkono na nimejua yale mambo ambayo unapitia, na lengo kuu ya yale mambo ambayo ulikuwa unapitia ni huyu binti.
Yeah.
Na huyu binti leo hii vile ambavyo anavyokaa ameomba msamaha. Kitu ya kwanza ameomba Mwenyezi Mungu msamaha, na huo msamaha nimehakikisha ni msamaha wa kweli. Pili, ameniomba mimi msamaha kwa kile kiburi ambacho alikuwa nacho. Amegundua kuwa baada ya kwenda akiendelea kujikuna, na kwa sababu msamaha wake ulikuwa wa kweli, nimesimamisha kujikuna.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo saa hii ndio unaona saa hii hajikuni, ijapokuwa kuna bado kitu ambao kiko ndani yake kinamsumbua, na sitaki kumwambia ni nini, lakini nitamwelesha tu kwa muda mfupi.
Mhm.
Kwa hivyo lengo la huyu binti, kuna maagano tu kidogo kidogo ambao alifanya. Kwa hayo maagano ndio unaona kuna hizo taswisi kidogo kidogo, lakini kwa utukufu wa fimbo ya Musa na mamlaka niliyopewa, haya mambo yanaenda kuisha. Sasa labda umuulize tu kuwa akoje kwa muda mfupi tu, kuwa mjuliane, na najua kuwa ampendi kusalimiana, mnaangaliana kijicho, lakini ukweli ni kuwa huyu bado atabaki kuwa mke mwenzako, kwa sababu mume wako walioana na wakafanya zile paperwork, kwa hivyo bado ni mke mwenzako.
Mhm. Yeah.
Lakini sasa kwa mdomo wake labda tutajua, lakini kwa sasa bado ni mke mwenza vile ambavyo wanasema.
Mhm.
Labda mnaweza salimiana tu kidogo, mjuliane hali na muongeleshane mambo mawili kama familia, ndio niendelee kutoka hapo hivi.
Lisa,
Yes.
sasa
Poa.
nasikia umeomba msamaha. Nini kimesababisha mpaka ukaamua kuomba msamaha after hiyo kiburi yote?
Juu sijakuwa sawa, nimekuwa nikisumbuka, silali vizuri usiku, najikuna, yani sijakuwa na amani kabisa. Hizo masiku kuanzia ile siku ya mwisho tuliachana na nyinyi hapa. Nikakaa nikaona na nahitaji kukaa maisha yangu bila kusumbuka, bila kusumbua watu wengine, kunyima watu wengine amani, kufanya ulie. Sitaki hiyo maisha kabisa. Pia wewe ningeomba unisamehe. Pole.
Lisa, mimi siwezi kusamea.
Pole.
Kulingana na yote yenye umenifanyia, mpaka watoto wangu wanafukuzwa.
Pole. Tafadhali nisamehe. Tafadhali.
Siwezi kusamea Lisa, siwezi, siwezi.
Tafadhali. Tafadhali.
Unakumbuka nilikuwa na shemeji yangu vile ulionyesha dharau? Unakumbuka vile ulikuwa unatembea na mzee wangu?
Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
Imagine siwezi kukusamea.
Nisamehe tu.
Siwezi kukusamea.
Nisamehe tu, Rosie.
Wewe pamoja na mama yako siwezi wasamea.
Pole, pole sana, naomba msamaha, niko kwa magoti yangu.
Hayo mateso yote yenye nimepitia.
Niko kwa magoti yangu.
Eh?
Tafadhali nisamehe, Rosie.
Hizo dharau zote. Usinilalie tafadhali, usinilalie, usinilalie.
Tafadhali.
Siwezi kukusamea.
Tafadhali, Rosie.
Siwezi, siwezi. Akiona haiwezekani.
Please.
No, haiwezekani.
Sawa, kaa chini tuongee.
Nilihitaji tuongee, nikahitaji tusameane, ukaonyesha pale dharau, ukakataa kabisa, si ndio?
Kaa chini unisikize. Kaa chini unisikize, Rosie, please. Kaa chini.
Lakini siwezi kukusamea. Huyo mganga wako alikufa? Ama nini kimesababisha?
Nimekuelezea nataka kukaa maisha yangu.
Unakumbuka ulinidharau mpaka na daktari wangu?
Pole sana, Rosie.
Eh?
Mali yenyu yote nitaisurrender, nawacha yote, na kurudishia wewe mwenyewe hata ukitaka. Title deed, manyumba.
Unakubali kuachana na mzee wangu?
Nimeachana na yeye kabisa. Mi niko na bwana. Sitaki huyo mzee tena.
Mali zote za mzee wangu utarudisha?
Nimekuachia. Nitarudisha zote, nyumba, magari, title deed yenyewe, mashamba zingine nimekuwa nikificha, pesa, nawapea zote, nawaachia zote, mali zote za mzee. Nimechoka kukaa hii maisha. Pole Rosie. I'm so sorry.
Kulingana na machungu yenye nilipitia Lisa, kulia kwenye nililia mpaka ukanifunga kizazi Lisa, mpaka ukaniwekea madawa mimi nife.
I'm so sorry for the pain. I'm so sorry for the pain I've caused you.
Eh? Sidhani kama itakuwa rahisi.
Pole. Najua nimekupitisha magumu, Rosie.
Haitakuwa rahisi.
I'm so sorry.
Unatembea mbele yangu na dharau, natoka na mzangu hadi hatuwezi niheshimu. Hmm?
Pole sana, Rosie. Tafadhali.
Naona itakuwa ngumu. Juu bado roho inaniuma. Mimi bado naumwa.
Naelewa, naelewa. Si kitu unaweza sahau na siku moja ama na pole yangu.
Lisa, bado naumwa. Wajua hera hata ungechukua yule mzee, lakini akili zake haungeziteka hivyo. Eh? Ungemwacha hadi ashughulikie familia yake. Hmm? Shemeji nikamuita kutoka nyumbani. Shemeji yangu kamshow dharau kubwa sana.
Nilimwomba msamaha hiyo siku.
Na hiyo siku nikakwambia pia niombe msamaha ukakataa. You walk away.
Yeah. But I'm here today. I'm so sorry kwa hayo magumu yote nimefanya upitie. Pole sana, Rosie. Tafadhali naomba unisamehe.
Kila nikikumbuka naumwa.
Tafadhali, kila kitu nawaachia.
Lisa, kila nikikumbuka naumwa.
Naondoke kwa maisha yenyu ama maisha ya mzee.
Roslyn,
Daktari.
Roslyn, nataka usongeze kiti hapo nikuambie kitu ya kufanya.
Daktari.
Songeza tu kiti hapa. Huyo ni mtu mwenzako, usimuogope. We keti. Liz,
Yeah.
kwa nini unakubali kuwa chini ya vifungu ambazo zinaokutesa? Kwa nini unakubali?
Nikianza hayo mambo, sikufikiria itafika hapa. Niliona kama tu ni kitu rahisi. Sikufikiria itakuwa ni kama kitu nitaishi kufanya ama kitu itanifunga.
Unajua, wacha tu niseme kuwa na hii iendee tu wale watu pale mko pale nje. Usiku unapokuwa mrefu, kumbuka asubuhi itafika. Jua linapoangaza zaidi, kumbuka jioni itafika na hakutakuwa na jua. Wakati mvua inaponyesha sana, tarajia kiangazi. Nasema nini? Liz, mazingira ambao ulijiweka ama umejiweka ni mazingira mabaya.
Kweli.
Na haya mazingira kwa mtu yoyote anayekaa kwa vifungu kama ambazo uko, ukweli ni kuwa hakuna starehe kwa hizo vifungu. Yaani kwa ufupi, hakuna starehe kwa uchawi, hakuna starehe kwa uganga. Mahali ambapo utapata starehe na utakaa uwe maisha yako yawe mazuri yametulia, ni kwa macho ya Mwenyezi Mungu. The rest of the things itakuwa ni kama kumuosha nguruwe, na akitoka hapo anaingia wapi? Anaingia wapi?
Kwa uchafu bado.
Kwa nyumba, kwa uchafu yake.
Anaingia wapi? Kwa uchafu, si ndio? Sasa kwa huo utaratibu Liz, bado wewe mwenyewe huko kwa uchafu, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipatia mamlaka, Yale mamlaka ambao Mwenyezi Mungu amenipa. Unajua kuna kitu ambao tunasema kuwa kifungo, mtu anapoingia kwenye kifungo hawezi jua, kwa sababu huwa tunasema kuwa kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni
Matanga.
Nafikiri kwa wale ambao mmesafiri pale, mmeenda pale Mombasa, huwa mnaandikiwa kuwa kuingia, kutoka ni Na wengi walioingia Mombasa ni wachache sana wametoka pale.
Ni rahisi. Matanga.
Mmejiuliza ni kwa nini? Kwa sababu wengi wanajua kuwa mji wa Mombasa ni mji ambao una majini, lakini ukweli ni kuwa yale majini hayawezi kukufuata kabla haujayafuata wewe, si ni ukweli?
Yeah.
Sasa Liz, kwa utukufu na mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, maagano ya hii ilikuwa ni nini? Hii sijataja hii. Nafikiri unaweza leta kamera ulegeze hapa hivi. Maagano ya hii ilikuwa ni nini?
Nilikuwa nimepewa huko na mganga wangu pia.
Sikiza. Sijui kama unaweza ionyesha kabisa. Alikuwa amepewa
Na mganga wangu.
Ukaambiwa namna gani?
Nikaambiwa kila siku naivaa itakuwa
Hebu daktari igeuze kidogo niipate.
Ukaambiwa?
kila siku nikitoka kwa nyumba naivaa, kila mtu mwenye nitakutana na yeye, kila mtu mwenye nakutana na yeye ama nakaa na yeye, iko na nguvu ya kufunga akili zake, afanye jinsi
Geuze hivi.
Afanye vile anataka.
ambavyo anataka.
Sasa kwa nini akili ya daktari haijafanya vile unavyotaka? Kwa nini? Mbona haijafanya vile ambavyo unataka? Hii. Kwa nini haijafanya vile wewe mwenyewe unataka kwangu?
Juu ya nguvu za Mungu naamini.
Juu ya nguvu ya Mungu naamini. Kwa hivyo mmegundua kuwa vifungo ambazo tunaopewa pale nje sometimes ni vifungo ambazo ni za kututesa, kwa sababu unapewa kitu kama hii, ulilipa pesa ngapi?
200,000.
Plus that another one 200,000. Unakumbuka ile ingine pia ilikuwa imelipiwa 200,000. Haya, ile ya nyoka pia ulikuwa umesema ni 200,000.
200.
That's 600,000.
600,000.
Pesa ambazo zinatoka kwa mfuko ya mwanaume sina mfunga. Yaani huwa tunasema kuwa kikulacho ki nguoni mwako. Human being. Ni lini tutagundua kuwa uchawi hata ulikuwa kwa wakati wa Musa, uchawi ulikuwa kwa wakati wa Yesu Kristo, na hata Simeoni tumeona akimwambia Yesu kuwa niuzie huu uchawi wako kwa sababu naona una nguvu sana. Sasa hii haina nguvu, kwa sababu nguvu ambao ile nguvu ambao iko nayo imeisha. Kwa mamlaka na utukufu wa fimbo ya Musa niliyopewa kuanzia saa hii na hata kuendelea, Mungu mkuu, ninafungua kifungo cha huyu msichana. Kuanzia sasa hakuna kifungo tena. Look at this. Unaona vile inakaa pyramid? Unaona?
We.
Hii ndio vitu watu wanadanganywa, unakuliwa pesa, unakuliwa pesa kwa sababu ya vitu kama hizi.
Hizo pesa zote zenye hata angechukua na aweke biashara.
Unakuliwa pesa kwa sababu ya vitu kama hizi. Wacha niweke hapa hivi. Angalia. Labda nielezee tu kuwa hii kitu, hii ni ile ambao wanasema macho ya ulimwengu. Na macho ya ulimwengu hii ni pyramid. Pyramid hii ni mfumo ambao ni wa 666. Devil worshippers.
Vifungo ambavyo ni vya kunyanyaza mtu, maagano ambao ni ya kunyanyaza mtu. Hii sasa alikuwa amepewa na akapatiwa maagizo kuwa wakati unaifaa, ukianza kuiguzaguza ina control mawazo ya yule mtu ambaye unaongea naye. Na ndio sababu ulikuwa unaona akiongea na wewe anaiguzaguza ili acontrol mawazo yako.
Anaiguza. Nikubali msamaha.
Akiongea na mimi anaiguza ili acontrol mind yangu.
Anaiguza.
But wacha nikwambie kuwa nambari ya Mwenyezi Mungu ambao ni 777 ni kubwa kuliko namba ambao ni ya mnyama, ambao ukisoma katika Revelation, sijui na kama kuna Biblia, nafikiri hii imeandikwa katika Revelation 13. Ngoja, sijui kama nimesahau Biblia yangu, itabidi nitumie hii ya simu. Tuangalie Revelation 13. Iko wapi Revelation 13? Sikiza. Inasoma hivi, Revelation 13 verse 1. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilembe 10, na juu ya vichwa vyake majina ya kumkufuru. Verse 2, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule choka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia, nataka uende usome kitabu ya Revelation 13 verse 1 yote. Utapata mfumo wa nambari 666, namba ambao ni ya shetani, ambao ndio huyu msichana alikuwa anatembea nayo. Nafikiri kwa huo utaratibu, hiyo ndio kitu ambao kipo kwa huyu msichana na ndio kitu ambao alikuwa amefanya, na alilipa 200K, 200,000 kuchukua hii kitu ya kucontrol mawazo ya mwanaume ama ya yule mtu ambaye anaongea naye. Kwa utukufu wa fimbo ya Musa, mamlaka niliyopewa kuanzia sasa hata kuendelea, amka. Imeisha. Unasikia aje?
Niko sawa. Niko sawa.
Keti. Dr. Ondigo akianza kufanya kazi kwa maisha yako, huwa anakilia kila kitu. Siwachi chochote kwa mwili wako. Nikianza kufanya kazi, huwa nafanya kazi na namaliza vifungo zote kutoka kwa maisha yako. Ndio sababu unaona chochote ambacho huyu binti aliundergo na akafanya kuhusu huyu mama, hizo vitu zote tunaendelea tukistoa. Kwa hivyo sasa unaweza omba huyu mama msamaha. Sasa msamaha wako utakubaliwa. Sasa muombe msamaha.
Daktari, lakini bado nina mauchungu.
Haina neno.
Sidhani kama naweza msamehe.
Sasa itabidi umsamehe kwa sababu msamaha wake ni wa ukweli. Msikize, wacha ongee. Chukua nafasi, ongea na yeye sasa.
Rosie, najua nimekukosea heshima tangu siku ya kwanza yenye nilikuona pale airport, venye mlikuja na mzee, nimekudharau, nimefanya ulie siku nyingi tangu unione. Pole sana, ningeomba sana unisamehe. From the deepest part of my heart, I'm so sorry. Kwa yale machungu yote nimekupitisha, machozi yenye yote nimefanya ulie. Mali yako yenye ilikuwa inafaa kuwa yako yenye nimechukua. Pole sana, pole sana. Mzee sina haja na yeye tena, nimekuachia mzee wako. Niko na mtu mwenye niko na yeye pia mi mwenye napenda, na siwezi taka pia mtu anipitishe mauchungu yenye nimekupitishia. Mali yako na mzee, kila kitu, kuanzia shamba, title deed zenye niko nazo, gari, nyumba, pesa, kila kitu. Nitakurudishia wewe na mzee. Pole sana mama.
Kabla haujamjibu, nafikiri yule director wetu takaribia hapa hivi, kuna kitu nataka watazamaji waone.
Ningependa sana mwanzo hii kifungu kama inaweza onekana kwa hii ni Revelation 13 verse 19. Soma hiyo ya Kiswahili inasema hivi: hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Revelation 13 verse 18. Kwa wale ambao mnaoshangaa ni kwa nini nambari 6 iko na chicho lile la tatu la ulimwengu, hapo ndio hayo mambo yametokana. Sasa mjibu.
Lisa, ijapokuwa umenipitishia mangumu, umefanya mpaka nikapatwa gonjwa la moyo.
Pole, pole sana.
Nikiangalia umri wako wewe bado ni mtoto mdogo sana. Na vile ulisema ulielekezwa na rafiki zako, sio akili yako wewe mwenyewe. Nitakusamea. Ndipo naye Mungu akaweze kunibariki na chochote ninachotaka. Sina ubaya na wewe, sina ubaya na mamako, isipokuwa naumwa, lakini kutoka ndani ya moyo wangu nimekubali kusamehe.
Pole mama, pole sana mama.
Cha Mungu amani awe nao,
Asante.
lakini usije ukafanya kwa mwingine tena.
Sitarudia tena hiyo tabia. Asante.
Karibu.
Unajua hakuna kitu kizuri ulimwengu huu kama jina msamaha. Na hii jina msamaha kwa maisha ya kawaida huwa inaonekana ni kama ina herufi ngapi? Kwa maana the word sorry ukijaribu kuangalia pale we can spell maybe ili tuwe na usawa kwa wale watu ambao wanatutazama pale nje. To spell hiyo jina sorry, sorry tu peke yake ni S,
S O R R Y double R Y
kwa hivyo ni S O R R Y, ina herufi 5.
double R Y Y.
Na katika hii herufi 5 inaweza ikabadilisha maisha yako completely. Lakini pia hii jina sorry inaweza ikakupeleka chini kwa kaburi, kwa sababu haukusema tu the word sorry. Labda nisungumzie tu kidogo mzee mmoja na bibi yake. Huyu mzee ametoka kazini akampata bibi yake anafanya usinifu na houseboy. Wale ambao wanaofanya kazi pale kwa nini wanaitwa magardener. Sasa huyu mzee akaangalia, akaita bibi yake akamwambia, hivi ndio umeamua kufanya eh? Akaita yule jamaa akamwambia, wewe kwa sababu umefanya kwa boma yangu, chukua vitu zako nenda. Na mzee hakuongea chochote, na yule mama akaongoja mzee agombane, hakugombana. Maisha ikaendelea kama kawaida. Usiku huo watu wamenyamaziana. Bibi ndiye aliyekuwa na makosa, lakini sasa kwa akili ajui ni nini mwanaume anawaza kwa akili yake. Mwanaume yeye alichukua kama kawaida, lakini asubuhi yake ikawa vile vile. Siku ya tatu, siku ya nne, yule mwanamke akaamua kujitoa uhai yeye mwenyewe. Kati ya huyu mzee na huyu mama aliyejitoa uhai, ni nani alikuwa na makosa?
Mzee, mama haku apologize.
Haya, we tulia hivyo, umesema ni mzee, ni mama, haku apologize. Haya, na wewe, kati ya watu wawili ni nani ambaye alikuwa na makosa? Mama amepatwa na mzee na akiwa na houseboy wakifanya starehe zao pale. Mzee akachukua jukumu akaambia kijana, wewe umekuja kufanya haya mambo kwa boma yangu, sikutaki. Akamfukuza. Hakuongea chochote kwa bibi yake. Maisha wakaendelea wamenyamaziana tu hivyo hivyo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ni vile siku ya nne yule mama akajiua. Kati ya watu wawili ni nani ambaye ana makosa?
Mama. Ni mama.
Mama ndiye ana makosa.
Angechukua jukumu aseme I'm sorry, huyu mama hangejiua.
Yeah.
Si ni ukweli? Kwa hivyo the word sorry ina maana kubwa na inaweza kuwa na maana ndogo compared vile ambavyo unaitreat. Sasa leo hii umetuambia sorry ambayo inatoka ndani yako, tumeikubali. Sasa mimi ile kitu nataka kuwasihi jamani, tuwe na roho ya msamaha, kwa sababu ndio wewe ulifanya makosa, umechukua mume wa mtu, umechukua mali yake, umechukua pesa, umefanya nini, lakini kwa ile ambao umeleta msamaha wa kweli. Kwa nini mimi nisikuwe mwepesi kukusamea? Kwa sababu mimi si Mwenyezi Mungu. Mimi nikusamee, the rest tuachie Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Si ni ukweli jamani?
Kweli.
Ni ukweli.
Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka kuwasihi, hata kwa maisha ya pale nje, tuwe wepesi kukubali msamaha na tuwe wepesi kusema the word I'm sorry.
Sorry. Yeah.
Si hapa peke yake, even outside there, mahali ambapo unafanya shughuli zako za kila siku, the word I'm sorry ina uzito, na huu uzito ndiye ambao ilisababisha huyu malaika ambaye alikuwa na kiburi akaona badala ya amekuwa na nguvu sasa anataka kushindana na Yesu, akafukuzwa kutoka pale juu. Kwa hivyo kiburi haikuanza leo, ilianza kutoka kitambo.
Yeah.
Na kuuliza Roslyn, kutoka ndani yako umemsamea huyu binti?
Mimi nimemsamea juu bado ni mtoto mdogo sana. Na alisema alielekezwa tu na rafiki zake. Yeye mwenyewe hadi hakuwa anajua chenye anafanya. Lakini ningetaka kumwambia hivi, Lisa, okay, umesema utarudishia mali zote zenye mzee wangu alikupea. But side yangu sioni kama ni vizuri juu that time mlikuwa mnatumiana na hizo ni kama gift alikuwa anakupea, unaona? So mimi naona pia ukianza maisha yako inaweza kuaffect, utakuwa affected ya ile uchungu. Wajua pia ni uchungu kutumiwa na mtu hivyo hivyo, si ndio?
Kweli.
Sasa mimi naona nusu yake, vile umesema utarudishia nusu yake, ubaki nayo. Hiyo nimekupea kama mwenzangu juu pia naelewa.
Asante.
Hiyo imetoka ndani yako ama imetoka tu juu juu?
Asante.
Kwa sababu ni vizuri pia tujue kama imetoka ndani yako.
Imetoka ndani yangu. Imetoka ndani yangu.
Unasema aje kuhusu hiyo?
Sio jambo yenye nilikuwa natarajia. I'm actually shocked. Yaani anaweza kuwa mtu selfless hivyo despite magumu yenye nimekupitishia. Asante sana Rosie. Uko na roho.
Karibu. Na uko free.
Roho. Thank you so much.
Karibu.
Nataka upige magoti hapa niwaombee kwa sababu ya utukufu wa fimbo ya Musa, nyinyi wote tu.
Okay.
Shika hii fimbo, shika hii fimbo. Kwa mamlaka niliyopewa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, tazama huyu binti na huyu mama wamenyenyekea machoni pako. Mungu mkuu, kwa sababu umetusihi ukatuambia kuwa dhambi zetu zinapokuwa nyekundu, wewe ni mwepesi, utatusamea na tutakuwa weupe kama theluji. Tumekuja mikononi mwako, sisi kama wenye dhambi, tunafanya dhambi pasipo kujua, tunakanyaga, tunaangalia, tunawaza na hata tunatamani. Mungu mkuu mwenye huruma, shuka chini utusamee, ukafungue milango yetu. Fungua milango ya huyu mama, tazama haki yake inarudi. Fungua huyu msichana, naye apata haki yake ambao ni haki yake, kwa sababu ni binti mdogo, ana maisha ya kuishi. Mungu mkuu, ninaondoa yule kijana ambaye yuko mbele yake kama boyfriend anayemtumia kwa sababu ya mali. Ninamuondoa na kurudisha maisha yake katika njia ambayo ni ya sawa.
Ndio Yesu.
Wacha akapate mtu atakayempenda vile alivyo. Mungu mkuu, Roslyn mikononi mwako, ninamleta mikononi mwako. Hata yeye amekulilia sana. Mungu mkuu, kama vile wale watumishi waliponena kwa Abraham na Sara kwa sababu ya makaribisho ambao walikuwa wanapata, Sara akasikiza wakiongea, Na Mungu alikuwa amewaahidi akasema kuwa mwakani wakati kama huu utabeba mimba. Na wewe Roslyn, mwakani wakati kama huu utabeba mimba.
Asante.
Mimba ya kijana, mtoto wa kiume.
Asante.
Ninatabiri hilo litafanyika kwa utukufu na mamlaka ya fimbo ya Musa.
Yes. Yes.
Jehova Jire, nenda ukampatie kwa sababu amelia kwa muda mrefu, na utukufu wako utafanyika. Asante kwa sababu umenena nasi. Mungu mkuu, kwa mamlaka niliyopewa, ukafanya kazi hadi siku ya sita, na siku ya saba ukapumzika. Usaba huu ninaleta kwa huyu mama, kwa huyu dada, kawabariki na ufunike uzao wao kwa utukufu wa fimbo ya Musa. Ni katika jina la Yesu Kristo, maji yaliyogawika kutumia fimbo hii na gawa maisha yao yakakukue katika machoni pako. Asante kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Sema amen.
Amen.
Sema shalom.
Amen. Shalom.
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 Shalom. Mko huru sasa.
Asante.
Mnaweza keti mnaposalimiana kwa imani kuonyesha urafiki ambao utaendelea. Very good.
Karibu.
Very good. Very good. Very good. Unasikiaje sasa ndani yako?
Nasikia roho yangu imekuwa ni kama imeondolewa mzigo ilikuwa nayo.
Kuna mzigo na huo mzigo ndio umeondolewa. Unajua Biblia inatuambia kuwa njooni enyi wote msumbukao na wale ambao mliobeba mizigo mizito, mimi nitachukua na nitawapumzisha. Hiyo ndio kitu Mungu amefanya, kwa sababu ile mzigo ambao ulikuwa nayo Mungu ameiondoa na amechukua. Sasa ile kifungo ambao uko nayo ni kifungo nyepesi na ni jina tu ya kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kila wakati. Ehe. Malizia. Kuna jambo lingine?
Nasikia pia nimekuwa na peace of mind yenye sijakuwa nayo. Nimesikia akili zimerelax na mwili pia.
A peace of mind. Ehe, na mwili. Huo ndio utatu ule ambao Mwenyezi Mungu anataka. Yaani unapoenda pale kwake, yeye anakubebea shida zako na anakuacha kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Anakuacha unatulia. Unaona? Na kwa sababu Mungu wetu ametuandika majina yetu kwenye viganja vyake. Sasa kuanzia sasa na kuendelea, jina lako limeandikwa kwenye kiganja cha Mwenyezi Mungu. Anapoinua kiganja yake akiangalia hivi, anaona jina lako. Anajua wewe ni mtoto wake. Lakini ule wakati ulikuwa katika alama ya 666, haukukuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Sasa umerudi kwenye ukurasa ambao ni kondoo za Mwenyezi Mungu. Roslyn,
Hata mi daktari nasikia niko sawa juu nililelewa na kanisa. Sasa si ile mtu wa kuzoea kubeba mtu, hiyo kiti ilikuwa inanikula juu nilikuwa nashindwa vile nitamiti mwenzangu, tuongee, tusameane. Lakini nashukuru Mungu kwa kutupatanisha siku ya leo. Tumesameana, at least na feel niko free. Nimemkaribisha hadi kwangu Liz, usiwe na wasiwasi, unaweza nitembelea wakati wote ule una feel. Na Mungu azidi tu kuonekania.
Asante.
shukrani sana kwa huo utaratibu na wafunika kwa damu ya Roho Mtakatifu. Muwe huru na Mungu anawapenda.
Amina.
Asante, amen.